Tuelekee ugani sasa mtazamaji, ambapo Chelsea itachuana na Arsenal kwenye fainali ya kuwania kombe la FA tarehe 1 mwezi ujao ugani Wembley. Hii ni baada ya Chelsea kuicharaza Manchester United mabao 3-1 jana usiku kwenye mechi ya nusu fainali. Arsenal ilikuwa tayari imefuzu kwa fainali baada ya kuishinda Manchester City mabao 2-0 kwenye nusu fainali ya kwanza.
Kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer alimpa nafasi David De Gea kwenye mechi ya FA na kutomjumuisha Sergio Romero ambaye amekuwa akishirikishwa kwenye michuano ya kuwania kombe hilo. Hata hivyo, De Gea alishindwa maarifa huku Chelsea ikifunga bao dakika za mwisho wa kipindi cha kwanza kupitia kwa Olivier Giroud.
With him now, Azpilicueta though, Giroud at the near post. It's 1-0. Olivier Giroud on the stroke of half-time. First half stoppage time, an injury punctuated first half, a scrappy first half, but it's Chelsea who take the lead with Olivier Giroud. Lovely ball in. He gambled, got across his man and tickled it in.
Well, watch the movement from Olivier Giroud. Does really well to get across the front of the centre half, then using the outside of his left boot.
Chelsea iliongezea bao la pili dakika chache tu baada ya kurejelewa kwa kipindi cha pili kupitia kwa chipukizi mahiri Mason Mount.
By David De Gea. It's 2-0.
Wow. Absolute howler from the goalkeeper here. And again, it's sloppy. It's just a ball in from Williams, and Mason Mount's onto it again in a flash, and he thinks, why not? I might as well hit this. He hasn't scored in 26 matches.
De Gea aliendelea kufanya makosa katika eneo la hatari huku Chelsea ikiongezea bao la tatu baada ya Harry Maguire kujifunga. Hata hivyo, Bruno Fernandes alifungia Man United mkwaju wa penalti baada ya Callum Hudson-Odoi kumchezea rafu Anthony Martial kwenye eneo la hatari.
The elbow of a defender. It's a good save by De Gea again. In comes across from Alonso. It's in again. It's Rudiger and Chelsea are heading to the FA Cup final. Manchester United 0, Chelsea 3. United simply haven't turned up at Wembley today, and Chelsea have been far too good for them. De Gea come back to him. That's a penalty. Hudson-Odoi, a little bit clumsy. Martial went down, and it's going to get something out of the game. Bruno Fernandes against Caballero, a stuttering run, and it's in the back of the net. So Manchester United have at least scored in this semi-final, a semi-final they will want to forget. It's Manchester United 1, Chelsea 3.
Well, he has that little stuttering run. I think he watches to see which way Caballero's weight.
Chelsea ilitoa ushindi wa mabao 3 na sasa itakabiliana na Arsenal kwenye fainali. Frederick Muoki, Darubini Michezo.